Kitu ya kwanza mimi siamini kabisa Jumapili ni siku ya kusali ama ya ibada. Maana katika Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo tunaona manabii wote, mitume wote walikuwa ni Wasabato.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Mwalimu Isaac Nteme, mwalimu wa Kikristo, mwalimu wa Sabato. Leo hapa bwana tutaongea mambo mengi, hasa kubwa tunaongelea lile la kwamba ambayo inajulikana kwamba Masihi alivyokuja aliifuta Sabato, na ule utabiri wa majuma 70 unaonyesha kwamba Sabato ilifutwa na vile vile mbinguni hakuna Sabato. Sisi tunaongea na huyu mwalimu ili atueleweshe hasa vizuri wao wanaamini nini kuhusiana na hilo. Je, Sabato ilifutwa, haikufutwa, kutokana na maandiko ambayo tayari wanayo. Tunatumia huu kama mfano, kama reference kutoka kwa Mwalimu Daniel Mwankemwa. Huyu hapa alikuja akatoa video yake kubwa sana akielezea kwamba kwa utabiri ule wa majuma 70 unathibitishwa kabisa kwamba Sabato ilifutwa, lakini bado tuna mwalimu hapa ambaye bado anaishika Sabato. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, tupo tuna shida hiyo, tunataka kwanza tujue nini unaweza kutueleza juu ya hili linaloongea kwamba Sabato ilishafutwa na Masihi mwenyewe.
Kitu ya kwanza nashangaa sana na Mwalimu Daniel Mwankemwa pamoja na wote wanaosema ya kwamba Sabato imefutwa. Ningependa tu kusema kwa ufupi ya kwamba ni kutokuelewa maandiko.
Okay.
Naam.
Ndio. Tunatoa mfano reference kutoka kwa mwenyewe Danieli, mwandishi wa kitabu Danieli, Nabii Danieli. Nabii Danieli tukisoma, labda tuseme tusome kutoka Danieli sura ya 9 mstari wa 21 mpaka wa 27. Ukisoma hivyo Biblia inaonyesha kwamba kwa utabiri huu Mwalimu Mwankemwa alitafsiri kwamba hapa inaonyesha kwamba yale ule unabii wa majuma 70 umetimia na Sabato sasa imefutwa.
Kwanza kwa hilo andiko hakuna Sabato ambayo inazungumziwa hapo ya kuondolewa. Maandiko inasema sadaka, daily sacrifices ndizo zitakavyoondolewa, lakini haizungumzii Sabato. Kama nilivyosema mwanzo ni kutokuelewa maandiko.
Okay.
Naam.
Sawa. Sasa tuelezee kidogo, labda unaelewa nini kuhusiana na kwamba Yesu Kristo alivyokuja na hili ambalo inasemekana kwamba Sabato ilifutwa na Jumapili ndiyo siku ya kusali.
Kitu ya kwanza mimi siamini kabisa Jumapili ni siku ya kusali ama ya ibada. Maana katika Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo tunaona manabii wote, mitume wote walikuwa ni Wasabato. Sasa Jumapili ni siku ambayo imejitokeza baadaye, kwa Biblia haipatikani kabisa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ningependa kukujulisha wewe mtazamaji wetu unayetufuatilia kwa mujibu wa Biblia. Labda nipate andiko moja kwenye Biblia ya kwamba siku ya Sunday ni siku ya ibada. Kwa andiko ndipo nitakapokubali, lakini kwa kadiri ninavyosoma na ninavyoendelea kusoma na tangu nilipoanza kusoma sijawahi ona nabii mmoja wa Kijumapili wala andiko moja linalosapoti ibada ya Jumapili. Andiko ambalo labda wanalitumia ni andiko ambalo linapatikana katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wake ni wa 12, na hapo inazungumziwa Pasaka.
Andiko linasemaje?
Andiko linasema hivi. Hebu acha tulisome wasiseme ya kwamba tunazungumza mambo yetu. Katika Hesabu 12 mstari wake ni wa 12. Maandiko yanasema hivi. Hesabu samahani, Kutoka 12 mstari wake ni wa 12.
Okay.
Inasema hivi: na maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo, nami nitakapoona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapopiga nchi yote ya Misri. Sasa tunaposoma andiko hili, Mungu anawaeleza wana wa Israeli jinsi atakavyowaokoa na akawaambia ya kwamba wachovye damu wapake katika mimo ya milango yao. Sasa unapoendelea chini, mstari wake wa 14 anasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtafanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mungu anasema itakuwa sikukuu kwenu na mtaifanya iwe ukumbusho kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo itakataliwa mbali na Israeli. Kwa hivyo wanaposoma andiko hili, maandiko yanasema mtakula mikate isiyochachwa kwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu. Alafu mstari wa 16 inasema siku ya kwanza kutakuwa kwenu ni kusanyiko takatifu. Ile ndio andiko ambalo huwa wanabase sana. Wanasema umeona siku ya kwanza kama ulivyokuwa unamsikiliza pia Daniel Mwankemwa anasema ni sabato takatifu, kusanyiko takatifu kwa mujibu wake. Lakini hii andiko reference yake, muktadha wa hii andiko inazungumzia Passover. Mungu anawaambia siku ya kwanza kutakuwa ni kusanyiko takatifu kwenu, maana ni sherehe ambayo inawakumbusha kama vile Mungu alivyowaambia ya kwamba wakumbuke, wakumbuke, wafanye hivyo kwa kukumbuka. Sasa siku ya kwanza ambayo leo watu wameifanya kuwa ya ibada, kwa mujibu wa Biblia haikukuwa ya ibada. Imeanza wakati Mungu anawaruhusu wana wa Israeli, inajulikana kama Day of Passover, siku ya kukula Pasaka, na sisi hatukatai. Sasa huwa wanachanganya mambo hayo mawili. Wanapoona siku ya kwanza ya Pasaka imeitwa kusanyiko takatifu na sabato ya Mungu ni takatifu, wanasema basi hata siku ya Jumapili iko hapa, lakini hawaelewi hii siku ya kwanza ilikuwa inafanyiwa nini na siku ya sabato ambayo ni sabato ya Bwana siku ya saba ilikuwa inafanyiwa nini. Kwa hivyo hapa kuna tayari siku mbili, sijui kama unanifahamu.
Nakuelewa.
Kuna siku mbili, kuna siku ya kwanza ambayo inakuliwa Pasaka na kuna ibada ambayo ilikuwekwa kutokea mwanzo. Tunaposoma kitabu cha Genesis 2 verse 1, Mungu akastarehe, akamaliza kufanya kazi yake yote, akaitakasa siku ya saba ambayo ndio Sabbath, na hakuna mwenye anapinga, hata huyo Mwankemwa mwenyewe hakuna mwenye anapinga. Wanakubali siku ya saba ni Sabato na wanakubali Jumapili ni siku ya kwanza. Kwa hivyo tunaona Sabato ilikuweko mwanzo, Pasaka ikafata. Kwa hivyo Pasaka sio siku ya ibada ambayo inapatikana kwenye Sabato ama kwenye amri za Mungu 10. Hiyo ni ibada kivyake. Lakini tunapokuja kwa Sabato ni amri ambayo imeamuriwa kutoka Genesis na inajulikana kama amri ya milele ama agano la Mungu la milele. Hiyo ndio ambayo inajulikana kama Sabbath, na ni Sabato ambayo watu wote wanafaa wakusanyike kwa ajili ya kuabudu Mungu katika siku hiyo. Tunaposoma Walawi 23 mstari wake ni wa 3, Mungu anasema mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba itakuwa ni Sabato ya Bwana, imetengwa hivyo. Hivyo ndivyo Biblia inavyozungumzia.
Kuna swali moja ambalo huwa analiuliza Mwankemwa na watu wengine vile vile wanauliza. Wanakuambia mambo ya amri yaliisha pale Yesu alipofufuka. Ni kipindi anaishi yeye akiwa duniani kabla ya kufa pale kifo chake cha msalaba. Ilikuwa ndio tunafuata amri, ila baada ya kufufuka kwake amri hiyo iliisha, na ndio maana haijawahi kufanyika tena Sabato. Na ndio maana hata ukipiga mahesabu ya ile Pentekoste inaonyesha kwamba ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwa sababu 7 mara 7 ni 49, ile 50 sasa siku ya 50 inaonekana ilikuwa Jumapili, na hao wanafunzi wa Yesu Kristo walikusanyika hapo, kwamba hakuna Sabato ilifanyika baada ya kufufuka kwa Kristo, kwa kuwa baada ya kufufuka kwa Kristo tulianza kuishi katika neema, sio tena kipindi cha amri.
Kuhusiana na hapo pia, Yesu hajawahi futa Sabato ambayo inapatikana katika amri ya 4. Tukipata andiko ya kwamba Sabato inayopatikana kwenye amri ya 4, amri za Mungu, amri ya 4 imevutwa, basi tutakubaliana na hao wanaodai kuwa Sabato iliisha. Maana Sabato inapatikana katika amri 4 ya Mungu, ni amri ya 4. Sasa huwa wanasoma maandiko vibaya, na kama nilivyosema mwanzo, hawaelewi. Wakati maandiko yanaposema ya kwamba Kristo aliondoa sheria, tunaposoma kitabu cha Waefeso 2 mstari wake ni wa 15. Ukisoma vizuri hilo andiko, alizungumzii amri 10 ama sheria 10 za Mungu, hapana. Pale nazungumzia sheria ambazo zilikuwa zinaleta uadui kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake, zilikuwa zinaleta uadui. Tunaona maandiko yanasema ya kwamba, hebu tuisome labda ndio mtu atafahamu, wasiseme ya kwamba tunaongea maneno ambayo hatuelewi. Katika Waefeso 2 mstari wake ni wa 15. Andiko hili pia ndio wanaoitumia sana. Inasema hivi: naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo. Kwa hivyo hizi ni sheria zilizo katika maagizo, na pia imeitwa sheria ya uadui. Naye akiisha kuondoa ule uadui katika mwili wake, ndiyo sheria zilizo katika maagizo. Kwa hivyo sio sheria ambazo ziko katika amri kumi, ni sheria ambazo ziko katika maagizo. Kwa mfano, sheria ambazo ziko katika maagizo ni ya kwamba ilikuwa ukipatikana umezini unapigwa mawe, ikipatikana umeiba unakatwa mkono ama adabu nyingineo.
Ndio.
Ikipatikana umewasha moto siku ya Sabato ilikuwa na uwawa.
Ndio.
Lakini katika amri kumi za Mungu hakuna mahali Mungu alikuwa amesema katika amri hizi kumi mpige mtu kwa mawe ama muue mzinifu. Mungu alisema tu remember the Sabbath day and keep it holy, akamalizia hapo. Na akasema tu usizini, akamalizia hapo. Lakini baadaye kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wana wa Israeli hawakuwa wanatekeleza hizi sheria vizuri, ndiposa Mungu akaruhusu mtumishi wake Musa kuwaongoza katika sheria zilizoko katika maagizo, zinajulikana kama ceremonial laws, sheria hizo. Na sheria hizo Mungu alikusudia ziwaongoze wana wa Israeli ili watii kumi hizi. Lakini licha ya kuwa Mungu aliwapatia ili ziwaongoze, hazikuweza kuwaongoza wala kuwasaidia. Waliendelea kuuana na kuwa na chuki. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria zilizoko katika maagizo. Kwa hivyo sheria ambazo zinazungumziwa ya kwamba zimeondoka ni sheria zile ambazo zilikuwa zinaleta uadui, sio kumi za Mungu. Sio kumi za Mungu. Maana hata Yesu mwenyewe anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana 15 14 mstari wake ni wa 15, 14 mstari wake wa 15, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa nawapatia changamoto. Kwani Yesu anajicontradict? Huku anasema zimeisha na huku anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Inamaanisha kuna watu ambao hawaelewi maandiko yanamaanisha nini yanaposema zimeisha, na pia Yesu anaposema zinaendelea. Wale ambao wananipenda wanashika. Kwa hivyo zile zilizoisha nimeshatoa andiko ya kwamba ni zilizoko katika maagizo wanadamu ambazo zilikuwa zinaleta uadui. 10 Commandments hazikuwa zinaleta uadui, hakuna. Lakini zilizoko katika maagizo ndizo zilileta uadui. Watu walikuwa wanauana, watu walikuwa wanafanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu. Yesu alifia hizo. Ndio unaona leo mtu hata akipatikana amezini hapigwi mawe. Kwa nini? Maana ziliondolewa. Leo mtu akipatikana ameiba akatwi mkono kama zamani. Kwa nini? Maana ziliondolewa. Lakini kumi haziondoki, kumi haziondoki. Nafikiri hivyo ndivyo nitakavyoeleza.
Sawa Mwalimu Isaac, nataka turudi hapo hapo ambapo nasema kulikuwa kuna zile amri unazoziita ceremonial laws. Unajuaje kama zile ziliondolewa alafu hizo zikaachwa? Kwa sababu unaposema labda zile ziliwekwa, Sabato naye kutolewa kwamba tusika siku ya Sabato Mungu aliitakasa akaifanya kuwa takatifu akapumzika. Kuna jinsi gani ya kuifanya hiyo Sabato? Maanake kuna maelezo ya jinsi ya kuifanya, na kama usipofanya kuna maelezo yake nini kifanyike, na ndio hapo mtu alikuwa anapigwa mawe. Sasa kama unasema hizo ziliondolewa, je, sasa namna ya kuifanya Sabato ya leo unaitoa wapi kwamba inatakiwa ifanyike hivi ikiwa zile ceremonial laws ziliondolewa?
Asante sana kwa swali nzuri kama hilo. Baada ya Yesu kuja, tunaposoma kitabu cha Yohana 8 tunaona analetewa mwanamke ambaye amezini.
Yes.
Yesu hakuunga mkono mwanamke yule apigwe mawe,
Lakini hakuzuia.
lakini hakuunga mkono.
Lakini hakuzuia.
Kwanza alizuia,
Aliruhusu pigeni mawe.
hakuruhusu wampige. Kwa hilo andiko
Okay, andiko kwani linasemaje?
linasema aliletewa mwanamke amezini, wakamleta kwa Yesu.
Ndio.
Yesu akauliza, ni nani ambaye hajawahi tenda dhambi?
Hiyo ni Yohana ngapi?
Tunasoma Yohana 8 mstari wake, nafikiri kuanzia mstari wake ni wa 5.
Yohana 8 mstari wa 5.
Naam.
Okay, Yohana 8 mstari wa 5 inasema hivi. Yohana 8 mstari wa 5 kuhusiana na mwanamke au amri ile kuondolewa, amri ya kumpiga Yohana 8, amri ya kumpiga mwanamke aliyezini.
Sio mstari wa 4.
Mstari wa 4 anasema, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyo amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake kama hawa, nawe wasemaje?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika ardhi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na madhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Aliwaruhusu wampige mawe?
Hakuruhusu kabisa. Maana alisema yeye ambaye hana dhambi awe wa kwanza kufanya nini?
hana dhambi, ndio Kupiga mawe.
Kupiga mawe.
Ndio.
Alafu mstari wa 8 anasema akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Yes.
Sasa sikiliza. Nao waliposikia wakastakiwa na dhamiri zao, Wakatoka mmoja baada Ya mwingine.
Ndiyo. ya mwingine.
Umeona? Kwa hivyo wakatawanyika.
Ndio.
Sasa kwa hivyo hapa kwa mujibu wa hili andiko walipotawanyika, Yesu hakusisitiza wala hakuambia basi mpigeni mawe. Maana kama angesema mpigeni mawe, inamaanisha hiyo sheria ingekuwa bado inadumu mpaka wa leo.
Kwa mtu ambaye hana dhambi alikuwa anaruhusiwa kupiga jiwe hapa. Kama unajiona wewe ni msafi kweli huna dhambi, piga jiwe hapa.
Naam, maana Waisraeli walijulikana kama peculiar nation.
Okay.
Walifaa kuwa watu takatifu, taifa takatifu ao. Lakini sasa Yesu alipowaona hawa wanakashifu huyu, lakini wao wenyewe hawatendi kulingana na vile ambavyo zinafaa zitendwe. Kwa hivyo zikawa mzigo, zilikuwa zinaleta uadui.
Okay.
Ndio unaona
Ukisoma mstari wa 11 katika hii Yohana 8 anasema akamwambia mwanamke yule, sasa anamjibu Yesu, hakuna. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, nenda zako wala usitende dhambi tena. Naye hakumhukumu, alimwacha kwamba ile amri ilibaki kama ilivyo.
Ukisoma mstari wa 11 inasema akamwambia hakuna Bwana. Yesu akamwambia wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Ina maana gani pale? Pale inamaanisha ya kwamba amri ile ya kupigwa kwa mawe imeondoka, lakini usitende dhambi tena. Hiyo ndio maana ya hili andiko. Kwa hivyo amri ile ambazo zilikuwa zinaleta uadui zinaondolewa, lakini zikiondolewa haimaanishi ya kwamba tutende dhambi, hapana. Maana sasa hiyo hukumu ambayo ilikuwa imepewa mikononi mwa Wayahudi kuwapiga wenye dhambi na kuwaua wale ambao wamevunja the 10 Commandments, Mungu mwenyewe alijiwekea. Na akasema hivi katika kitabu cha Kutoka, ukisoma 31 mstari wake wa 16, anasema mtu yeyote ambaye atavunja sasa, hakika yake atauawa na Bwana. Sasa aliwapatia wana wa Israeli ruhusa, maana walikuwa ni taifa teule, lakini baadaye zikawa zinaleta uadui. Akatuma mwanao Yesu Kristo aje aondoe sheria ambazo zilikuwa zinaleta uadui. Hukumu hii ikarudia kwake. Sasa hivi yeye ndiye atakaye hukumu wote watakaovunja amri 10 za Mungu.
Je, bado tunaishi kwa sheria?
Naam, bado tunaishi kwa sheria. Naam, naposema sheria, tunaishi kwa sheria 10 za Mungu. Hiyo ndio foundation ya Mungu. Yaani ni sheria za serikali ya Mungu. Hakuna vile mtasema nyinyi ni watu wa Mungu alafu muingie ingie tu shakarabagara hivi mnaenda kufanya ibada pasipo kuelekezwa. Hapana, lazima kuwe na principles. Kwa hivyo sheria 10 zinaongoza watu kumjua Mungu wa pekee wa kweli. Ndio naona amri ya 4 inasema usiwe na miungu wengine ila mimi. Sasa leo ikipatikana Mkristo anasema kuna Mungu mmoja, inamaanisha ya kwamba ameitii hiyo amri ya kwanza. Lakini wakiwa na miungu wengine, inamaanisha ya kwamba wamevunja hiyo amri, hawatii Mungu wao. Mungu anaendelea anasema, ikumbuke siku ya Sabato, maana ni siku yangu. Wale ambao wanajiita watiifu ama kanisa la Mungu lazima wasikilize Mungu amesema tuikumbuke Sabato yake. Kwanza anasema ikumbuke. Sasa wale ambao watii watakuwa wamevunja. Sasa hizo ndio sheria ambazo zinatengeneza the candidate ama wasafiri wa mbinguni.
Kama ulivyosema wewe kwamba kulikuwa kuna sheria zilizokuwa zinaleta uadui, amri zilizokuwa zinaleta uadui kati ya mwanadamu na mwanadamu, ndio maana Mungu akazifuta. Inawezekana ndio maana alituletea neema kwa kuwa aliona hatuwezi kuziishi hizo amri. Kwa mfano amri ya kwamba usizini, Yesu Kristo alikuja kusema hata amtazamaye mwanamke kwa kumtamani naye amekwisha kuzini. Kwamba hilo jambo ni gumu sana mtu kwamba usizini. Haya, hiyo ya kuishika Sabato nayo inawezekana ilionekana kwamba haiwezekani tena kushikika, tukaamua labda tuwekwe huru.
Ndio maana tunaishi kwa neema sasa, hatupo tena katika sheria. Japokuwa unasema bado tupo katika sheria. Je, sasa Yesu alikuja kufanya nini kama bado tupo katika sheria? Kama bado inatakiwa tuishi kwa amri, na tunasema Yesu alikuja kutukomboa, kwamba tumeshakombolewa na Yesu, na inatakiwa tuishi kwa amri, na amri mojawapo ni hiyo ya kuishika Sabato.
Kitu ya kwanza, kuishi kwa neema ama tumekombolewa kwa neema, tunafaa tuelewe ya kwamba neema kabla ikuje inamaanisha ya kwamba wanadamu walikuwa wametenda dhambi. Mungu akatuhurumia, akamtoa mwanawe aliyekuja na neema.
Ndio.
Kwa hivyo neema inakuja kumuokoa mwenye dhambi. Sasa neema ikikuondoa katika kwenye dhambi, haimaanishi ya kwamba kwa sababu neema imekuokoa uendelee kuvunja amri. Hapana. Ukisoma kitabu cha Tito 2 mstari wake ni wa 11, maandiko yanasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa.
Ndio.
Imefunuliwa kupitia nani? Mwanawe Yesu Kristo aliyefunua.
Mwanae Yesu Kristo, yes.
Na inaitwa neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu. Kitu ya kwanza inaokoa, imefunuliwa.
Wanadamu. Ndio.
Mstari wa 12 inasema, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kumbe neema inapokuja bado inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za nini?
Za dunia.
Za dunia. Sasa tuulize, tamaa za kidunia na ubaya ni nini?
Okay.
Ukisoma katika kitabu cha Warumi 7 mstari wake ni wa 7, maana neema inatukataza kutenda ubaya na tamaa za kidunia na ubaya wote. Sasa ubaya inahesabiwaje?
Ndio.
Kwenye kitabu cha Warumi 7 mstari wake ni wa 7. Maana maandiko haya yamepiga wa Jumapili wengi chenga.
Okay.
Waliposikia tu neema, kasema basi hakuna haja ya kushika Sabato, tumeokolewa kwa neema.
Tunaruhusiwa kula nguruwe.
Lakini hawajui ya kwamba
Tunakunywa mvinyo kidogo.
wanalewa, wengine wanasema kunywa kidogo, vitu kama hizo. Wamejificha hapo, lakini hawaelewi. Kwa mfano, yule mtu ambaye ameshtakiwa na koti kwa kufanya kesi fulani, alafu awekewe dhamana alipe na ana hizo pesa, alafu mtu atoke kando aseme mimi nitalipa hiyo dhamana, akuja amlipe, yani amemfanyia neema, amemlipia.
Ndio.
Sasa huyo jamaa akitoka kwa hiyo koti amewekwa huru kwa sababu ya neema ya huyu jamaa. Huyu jamaa ataendelea kutenda lile kosa tena?
Okay, hapana.
Aweze akatenda lile kosa tena, maana akitenda bado atahukumiwa na ile ile sheria.
Atashtakiwa.
Sasa maandiko yanasema neema ya Mungu imefunuliwa, naye atufundisha kukataa ubaya.
Ndio.
Sasa kwenye kitabu cha Warumi 7 mstari wake ni wa 7 inasema, tusemeje basi, torati ni dhambi? Hasha. Walakini singelitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singelijua kutamani kama torati isingelinena usitamani.
Okay. Ndio.
Na neema imekuja kutuambia tusitamani. Neema imekuja kutuambia tusitende dhambi na kukataa ubaya wote.
Ndio.
Sasa Biblia inajieleza inasema, ili tuishi kwa njia hiyo ya kutotamani na kukataa ubaya wote, lazima tuitii torati ya Bwana. Ndio unaona anasema tusemeje basi, torati ni dhambi? Hasha. Walakini singelitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa hivyo unaona hapo neema inakuja kutusaidia kushika sheria. Neema hiyo ndio kazi ya neema.
Okay.
Si ati neema ikikuja sasa sheria zimeondoka tunakuwa free. Hapana. Ukiona Mkristo kama huyo, huyo ni Mkristo ambaye amedanganyika na haelewi neema ni nini na hayuko chini ya neema. Maana mtu ambaye yuko chini ya neema anatii amri za Mungu na hiyo neema inamsaidia kukataa ubaya. Na kukataa ubaya ni kutii amri za Mungu. Hiyo ndio Biblia.
Aliandika kitabu cha Warumi, akaandika Tito, aliandika kitabu kingine hiki hapa cha Wagalatia. Sasa nataka nikusomee Galatia sura ya 2 mstari wa 16, 19 na 21. Alafu ndipo tuongelee hiyo ya kwamba je, alipokuja Masihi, alipokuja Yesu Kristo alishatuokoa kutoka kwenye amri, tusifate tena hizo amri za Sabato au vitu vingine vile vya amri, bali tuishi kwa neema. Mstari wa 16 sura ya 2 wa Galatia yanasema hivi: lakini tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, Bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Matendo ya sheria ni pamoja na hiyo ya kushika Sabato, kuitakasa Sabato. Hiyo ni sheria Mungu alishaiweka. Lakini sisi hatuhesabiwi haki kwa hilo. Nakuja nasoma mstari wa 19, nasema hivi: maana mimi kwa njia ya sheria niliifia sheria ili nimwishie Mungu. Paulo, kama unakumbuka, kwenye safari zake za Dameski, kipindi kile anaitwa Sauli, alikuwa anaua wanafunzi wa Yesu kwa sababu yeye alikuwa anafuata sheria za Mungu, sheria ambazo alikuwa amepewa Wayahudi, kwamba hawa wanachofanya sasa hivi wanapotosha kile ambacho tumepewa na Mungu wetu. Wanachofanya ni dhambi, na ndio maana alikuwa anaua, kwa sababu sheria ile alikuwa anaona inamruhusu kuua. Lakini anakuja kusema kwenye mstari wa 21, si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Mnasemaje, Kristo alikufa bure?
Kwanza kwa ile andiko, Paulo ni mtu ambaye ameneemeshwa sana, na katika nyaraka zake ameongea mambo ambayo ni vigumu watu wasio na roho wa Mungu kuelewa. Kwa hivyo Paulo anaposema sheria, katika akili zake imegawanyika sheria takriban mara nne. Anapozungumzia sheria, kuna sheria zilizoko katika maagizo na kuna sheria za Mungu na kuna sheria ambazo zilikuwa zinahusu mambo na usafi, mambo na sheria zote ambazo Wayahudi walipewa. Kwa hivyo hapa andiko hili Paulo anaposema walakini nilipokuwa, anasema bali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Hiyo andiko liko sawa kabisa.
Okay.
Maana hakuna mwanadamu ambaye atashika sheria kwa nguvu zake.
Kweli kabisa.
Lazima ashike sheria kwa nguvu za Kristo. Ndio maana Paulo anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Hata tukiandika hapa sheria tuseme usizini, si Waisraeli waliandikiwa?
Ndio.
Wakaandikiwa usizini, usiibe, si walivunja tu. Ni nini walikosa? Walikosa nguvu za Kristo katika maisha yao ili ziwasaidie kushika. Hiyo ndio maana Paulo anasema mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Sheria peke yake zilikuwa zimeandikwa. Hata nihubiri miaka ngapi, hata nikufundisha miaka ngapi, bado utaenda kuiba tu. Unless Kristo aingie katika maisha yako. Na akiingia katika maisha yako, huyo ndio atakusaidia kushika. Hiyo ndio maana ya ile andiko.
Okay.
Naam.
Sawa, sasa tunasemaje haya hivyo tunapozungumzia Sabato, na tunajua baada ya hapa, baada ya huu ulimwengu kuna mbingu. Je, sasa mbinguni kutakuwa na hizo Sabato? Kwa sababu Mungu alituletea Sabato wanadamu duniani, ni kwa ajili yetu sisi au kwa ajili yake? Na kama kwa ajili yake, je, mpaka mbinguni kutakuwa na Sabato? Kwa sababu kwa uhakika kabisa ni kwamba mbinguni hakutakuwa na usiku wala mchana.
Kitu ya kwanza labda nikukosoe kidogo ya kwamba Sabato ama amri zililetwa duniani. Hiyo ni jambo ambalo si la kweli. Amri za Mungu kama nilivyotangulia ni msingi wa Mungu. Amri za Mungu zilianzia mbinguni Na sio duniani.
sio duniani. Okay.
Ndio naona tunaposoma ni Warumi 12 nafikiri mstari wake ni wa 7, maandiko yanasema asili ya Torati ni rohoni. Yaani sheria ni ya rohoni.
Okay.
Naam. Si ati zimeanzia tu pale wakati mwanadamu ameumbwa, hapana. Ndio naona tunaposoma kitabu cha Ezekieli 28 mstari wake ni wa 14, maandiko yanamuhadithia shetani vile alivyohasi mbinguni. Maandiko yanasema alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta na alikuwa amevikwa mawe ya moto, alikuwa akitembea huku na huku. Alikuwa mkamilifu tangu mwanzo wa kuumbwa kwake. Hata uovu ulipoonekana ndani yake, ndipo akafurushwa kutoka mbinguni. Sasa uovu tumeona Biblia imesema ya kwamba huwezi ukahesabiwa makosa pasipo amri, na huwezi ukajua hii ni makosa pasipo kuwepo sheria, huwezi ukajua. Kwa hivyo shetani alivunja sheria ya Mungu mbinguni, maana alitaka kujiinua, alitaka kuabudiwa kama Mungu. Na katika amri ya Mungu ya kwanza imesema usiwe na Mungu mwingine.
Ndio.
Kwa hivyo shetani alivunja amri namba 1, akajiinua, akataka kuwa kama Mungu, akataka kuwa Mungu aabudiwe. Na katika amri kumbuka imekatazwa. Sasa katika serikali ya mbinguni, kwa sababu Mungu ni mwenye kutengeneza hiyo amri na mwenye kuweka ili ongoze jeshi la mbingu pamoja na vizazi vitakavyokuja baadaye, aliona huyu jamaa ametenda dhambi, amevunja amri ya kwanza. Ndio maana maandiko yanasema hata uovu ulipoonekana ndani yako. Leo ukiuliza mtu ni uovu gani shetani alitenda kwa mujibu wa hilo andiko, hata kueleza.
Lakini uovu unahesabiwa kwa kuvunja sheria. Kwa hivyo alivunja sheria namba 1. Kwa hivyo zilianzia mbinguni. Alafu baadaye mwanadamu alipoumbwa bado zinaendelea kumwongoza mpaka kipindi cha mwisho. Naam.
Okay, kwamba sasa na mbinguni kutokuwa na sabato kama kawaida hata baada ya mwisho wa huu ulimwengu.
Sabato ni amri ya Mungu na iko mbinguni. Na wote ambao wanampenda Mungu, wote ambao wanamshika, wanapenda neno lake, lazima washike sheria zake. Na hakuna mtu ataenda mbinguni pasipo kushika sheria, labda hawe alikufa pasipo kujua. Lakini wale ambao wanadai kwenda mbinguni ili wawe wasafi, lazima watashika tu. Na lazima wawezeshwe na Kristo. Baada ya hao kuwezeshwa, maandiko yanasema ya kwamba ukisoma Isaya 66 mstari wa 22, Mungu anasema itakuwa mbingu mpya na nchi mpya na sabato mpya na mwezi mpya. Inasema kutakuwa sabato na mwezi mpya, sabato hadi sabato. Na hiyo inazungumzia mbingu mpya na nchi mpya. Sasa tunapozungumzia mbingu mpya na nchi mpya, tunazungumzia New Jerusalem ambayo itashuka. Ambayo itashuka. Hii inamaanisha ya kwamba wale ambao wataokolewa katika nchi mpya bado wataendelea kushika sheria za Mungu. Iko hivyo.
Okay, labda kwa kumalizia, kwa sababu tumepata bahati ya kufanya kipindi tukiwa tunajiandaa na mdahalo ambao utafanyika siku ya kesho kati yenu na Mwankemwa. Labda unaweza ukawaelekeza kidogo watazamaji.
Nawakaribisha sana kwenye mdahalo ambao utaanza kesho. Nafikiri ni tarehe 3 kesho. Tarehe 3 kesho na tarehe 4 na tarehe 5.
Siku tatu.
Naam. Na mada ambayo tunaanza nayo ni mada hii ya Sabato. Hii ndio tutaanza nayo. Alafu mada ya pili itakuwa je, Nabii Ellen White ni nabii wa Mungu? Hiyo ni mada ya pili. Mada nyingine ya tatu, mpinga Kristo yupo hao yuaja. Hizo mada tatu kuu ndizo tutakazojadili. Kwa hivyo tunawakaribisha sana katika uwanja wa Kiduchu. Uwanja wa Kiduchu. Kwa wale ambao wangependa kutufuatilia, basi unakuja unasimamia stage ya Afrikana.
Afrikana.
Unakuja Afrikana, alafu unaulizia tu pale uwanja wa Kiduchu utafikishwa. Ni karibu tu na hapo Afrikana, si mbali sana.
Useme kwa Abarikiwe.
Naam, ama useme tu ukiletwa tu kwa Abarikiwe, alafu useme uwanja wa Kiduchu, utaelekezwa vizuri na tutakuwa hapo kuanzia kesho saa 9. Spika zetu zitakuwa zinaimba, zitakuwa zinaongea, zinawakaribisha wenyeji wote. Kwa hivyo karibuni sana, na pia tutaweza kuwa live kwenye mitandao zetu. Kama channel yangu ni Warning of the Last Days, maonyo ya siku za mwisho, Warning of the Last Days. Usikose kufuatilia. Channel ya pili ni ya Mwalimu Daniel Mwankemwa, nafikiri hiyo mnaielewa, Bainati TV. Alafu tutakuwa na Sauti Nyikani, hao ni walimu ambao nimetembea nao, nao watakuwa hewani. Tutakuwa Biblia msingi wa kweli. Kwa hivyo nawakaribisha sana na tujitokeze, na mtu yoyote ambaye atakuwa na swali baada ya kuweza kufanya mdahalo wetu na Mwankemwa, nafikiri tutamaliza kitu 5:30. Hiyo masaa zingine tutakuwa tunapea watu wa nje nafasi waulize maswali yanayohusiana na yale ambayo tumezungumza kuhusiana na mada. Kwa hivyo usikose na usikose, na Mungu akubariki sana utakapofanya hivyo kwa kukuja katika mkutano wetu. Asante.
Kama tumeweka channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.